Leo kwenye Miss Universe Tanzania 2025 National Bootcamp.
Hello, ladies. Okay, and I don't want you to sit. Welcome to the Empower Beyond workshop. Miss Universe Tanzania is about empowerment. That is why we are doing this show, Empower Beyond. We want these young girls, the women, the girls that are taking part of this, to understand that the universe, the world that they're getting into, is a world that is very harsh. It's male-dominated. If you want to have a seat at the table, you have to put in the work. You are absolutely going to love this to the core because we're going to be inspired by people that have walked similar journeys like you. A former radio presenter, fashion model, and she has walked numerous shows in New York at New York Fashion Week. She's also a business entrepreneur and a cabin crew by profession. Wow. Ladies, welcome with me the stunning, magnificent Miss Universe Tanzania 2017, Lilian Erica! We can do better than that, ladies! You look stunning.
Thank you so much.
Okay, we have to stay standing, ladies. And then our next delegate is someone that you've been seeing a lot on this journey. She is a powerhouse when it comes to hosting. I call her the Tanzanian Bonang. Okay? Because that's how powerful she is. Ladies, welcome with me, Rosie Manfere! I love her very much. I keep telling her she's my favorite human being in Tanzania, okay? She's very warm, great personality, great energy, and she's been with us on the road right from day one. Thank you so much for supporting this initiative. We adore you. And then ladies, before you take your seats, this is another special person that has been with us on the road right from day one. And she represented Tanzania last year at Miss Universe. Guess who she is? Ladies, welcome Miss Universe Tanzania 2024, Judith Ngusa. I love you. So we will be starting with Miss Universe Tanzania 2017, Her Royal Highness, Miss Erica.
Hello, everyone. Hello. Oh my God, you guys are so beautiful. I'm honored to have this opportunity to be here today and get to know you guys more and for you guys to get to know me more. It's a wonderful opportunity, and thank you, Miss Universe. Again, I'm Lilian Erica, and I'm an entrepreneur. So today we are going to talk about, guess what? Guess, guess. Yes. I believe that some of you guys have been entrepreneurs or are in entrepreneurship. Some of you guys have your own businesses. Because I know one thing about Tanzanian women that inspires me mostly is that they know how to hustle. Tanzanian women know how to hustle. They know how to start a small business and just run it by themselves. And so I run a business called Ultra Clear, which we use to, we filter water. Like we have bottles, water bottles that we use to filter water. And it's in Tanzania and in Kenya as well. And so we sell bottles that come with filters. And the moment you use your filter, it gets done in 3 months. And then after 3 months, you buy a new filter. So one thing about this business is that the reason I got into this business is the fact that I've seen how most people struggle to get water, like drinking water. Most of the time, People have to buy water, and not everybody is financially fit to always buy water and consume clean water. So some people end up using water that is not filtered, is not well, so we end up getting malaria, I mean cholera, sorry. We end up getting cholera, and yeah, so it's not expensive when you buy the filter once. Let's say you buy a 50,000 water filter, water bottle filter, and after buying it for 50,000, after 3 months, you just get a 12,000 filter. You just keep changing the filter. Make sure you clean your bottles, and you're always safe to go. So I believe that entrepreneurship is meant for all of us. I believe that if you want to do it, all you can just do is just do your research, get into the business that you want to do. And girls, you can do it. Today we had an opportunity to meet the beautiful queens of 2025 and talk to them concerning the Empower Beyond program, where we tell them more about ourselves, the things that we have done, the things that we have achieved in our lives, for example, our careers, how it started, where it went, the organizations that we chose to volunteer in to make the world a better place. I would say that this opportunity that you guys have received, it's an amazing opportunity where I don't want you guys to end up here. There's only one winner in this room. And I believe that all of you have won in different ways. Getting to communicate with us today, for us to give you what we have received and what we have, it's an opportunity where you can also go and brain and work it in your brain and find something to do. You can use this platform to find work where you go and be like, I'm a Miss Universe finalist. It gives you a platform to get into business and get to work with people out there. So use this platform to make yourself a better person.
I'm gonna do Joram's way. Hi, ladies! Mambo vipi, mambo vipi? So this is Rosamund Ferrer, Miss Tanzania 2020. Lakini pia ni TV host, TV personality. Lakini pia ni influencer. Nimefurahi kwanza kujumuika na nyie leo kwa namna ya tofauti. Najua siku zote nakuwa like, hey, sijui nini, lakini leo tuko tofauti kidogo. My journey started, I think, when I was born. I've been living like that girl, karembo flani, kama Miss Tanzania since I was young. So I knew wakati nakuwa mkubwa natamani kuwa mtu wa namna gani. Yani I had my purpose. That's the point. You should know your purpose. Unataka kuja kuwa nani baadaye. It's not about you getting the crown. It's not about wewe unapitia njia gani, lakini that purpose you have, hiyo ndo kila kitu. Unataka kuwa mwanamke wa namna gani? Now kwenye Miss Tanzania nikaja nikapata changamoto wakati wa vitu, wakati vinaendelea. Najua some of you mlisikia story yangu, right? Na najua mnajiuliza nimewezaje kufika hapa. Na wengi ambao nadhani wanahisi ilikuwa ni rahisi ni kwa sababu labda hawakusikiza story yangu. So I was crowned Miss Tanzania in 2020. Then in 2021 nikaja kuambiwa kwamba you have to withdraw. Right? You're not going to Miss World kwa sababu ya moja, mbili, tatu. If I didn't have that purpose in me ya kuja kuwa mwanamke fulani baadaye, ningekufa kwa sababu nilipitia vitu vingi vya ajabu. Nilipata mental health issues. I had depression, anxiety, panic attacks. Like that was my daily life. Like day to day, na yani nitakuja hapa nianguke, niende hospitali, sijui kama hata nitapona. You see? Kwa hiyo kitu kingine cha kuzingatia ukiachana na purpose yako kuifahamu, it's your mental health. Na hii ni ngumu kidogo, ni subject ngumu kwa sababu pia unaweza usijue kama uko depressed. Unaweza usijue kama hii ni anxiety saizi niko nayo. So lazima uangalie mental health yako vizuri sana sana sana. And this is very important kwa sababu mnaingia kwenye tasnia ambayo watu wengi wanawatizama and kutakuja pressure ambazo nyie huenda hapa sasa hivi mko kwenye pressure lakini hamfahamu. So mnatakiwa kuzilinda. Namna ambayo ya kujitambua kwamba you're depressed ni kufanya vitu ambavyo huenda kwanza kuto kujijali.
You don't love yourself, utaanza kuwafikiria watu wengine. Nikifanya hiki wengine watanionaje? Nikifanya hivi hivyo, ni kwamba you're very depressed, you are in too much pressure. Lakini kitu kingine ni kutambua kwamba chochote ambacho unatamani kukifanya kinawezekana. Na haijalishi watu wanasema kitu gani. So when you're depressed, you just take your time, relax, and think of yourself. Think on your purpose. Think of what and why you started. Kwa sababu hakuna mtu atakuja kukwambia. Kwa hiyo nilikuwa depressed, nikawa kwenye shimo kubwa. Mimi naweza kusema kwamba nilifika kwenye wakati ambao nilikuwa nadhani nimekufa tayari. Kwa sababu sikuwa na hope hata nusu, hata kidogo. Lakini kwa msaada wa familia, so yani weka familia yako karibu, watu wako karibu unaoamini, ili ikitokea changamoto yoyote you're there, na yani wako pale kukusikiliza na kukuelewa na kukwambia it's okay because you need that. Muda ambao nimepata na hawa watoto leo hapa kwenye Empower Beyond program ilikuwa ni wakati mzuri sana. Nimepata kushare story yangu, lakini harakati zangu zote kuanzia nimeanza Miss Tanzania mashindano, lakini kuelekea kwenye ushindi, lakini hata baada ya ushindi. Na nimeweza kujisikia vizuri kwa sababu nimeweza kuongea mengi ambayo nilitamani kushare na warembo kuhusiana na journey nzima, kwa sababu hii kitu sio rahisi, lakini pia ni rahisi kama ukipata watu sahihi kuongea nao, lakini pia ukisikia experience za watu wengine. Kuna watu wamebaki kule nyuma. Onesha utofauti. Kwa nini uko hapa leo? Ni Elva wa kipindi kile, sio wa sasa. Kuna elimu nyingi umepata hapa. Onyesha kwamba I was in a Miss Universe Tanzania bootcamp and this is who I am now. I'm different. Nimepata 1, 2, 3. If you're starting a business kama alivyotuelimisha dada Erica, ionyeshe utofauti wake kwamba you know what, mimi ni yule ambaye ni wa tofauti, sio yule tena, kwa sababu nimekuja hapa. Kila kitu kina maana yake. Mungu kuleta hapa haikuwa ni kitu kirahisi. Si mmeona? Michujo ilikuwa mingi mpaka juzi nataka kuwepo mchujo mwingine hapa mnalialia. Kwa sababu hii ni kitu kizuri, right? Kwa hiyo use the time you have, hakuna muda mwingine, lakini onyesha what you have. Your historia yako isikupoteze. Historia yako iwe ni kitu very precious ambacho kinakufanya uendelee kukua. Mimi sijaenda Miss World, lakini I'm sure history yangu ina inspire watu wengi kuendelea.
Our next panelist is Miss Universe Tanzania 2024. Welcome with me, Judith Ngosa.
Thank you, Joram. Hi, girls. So mimi nitawakumbusha tu baadhi ya vitu that are very important mkiwa kambini, that you msisahau kwamba nyie wote mko tofauti. Mko tofauti katika kila kitu, muonekano, namna mnavyofikiri na kiuchumi na namna kila mtu alivyojiandaa, right? Kwa hiyo unatakiwa kuridhika na kile ulichokuwa nacho. Always remember that. Usidhoofike ukiona mtu ana kitu kizuri kuliko wewe. Simaanishi kwamba ulizike na kile kidogo ulichokuwa nacho. I mean, rizika na what you did best of, si ndio? You need to be opportunist kwa sababu it already started, imeshaanza tayari. Na kuna watu watakatwa, si ndio? Kutakuwa kuna mchujo in few days, si ndio? So wewe unaendaje nyumbani afu you didn't use the platform? Usikubali kwenda nyumbani without doing anything, showing what you have, because this is to empower you. Na muda uliokuwa nao ndo huu, hamna muda mwingine. So if you have a business, talk to Joram. Mwambie Joram, mimi nina moja mbili tatu, how do you help me with this? I want it to be seen, kwa sababu huu ndo muda ambao watu wanawaona sasa hivi, watu wanawafuatilia sasa hivi kwenye social media. So I don't know how is it going to be after, kama you will have the same attention as you have now. Because this time matters a lot. So make sure you show what you have. Mmeahidiwa vitu vingi, like you'll be empowered, so you need to ask for it, si ndio?
Mkikaa kimya na sisi tutawaangalia tu, hatutajua kama fulani anauzaga mawigi. We will never know. So you need to say kwamba jamani, Madam Millen Joram, mimi nauza mawigi, mimi nauza nguo, mimi nauza viatu, mimi nafanya hiki. That's how it starts.
So today's session was amazing with the girls, kuwaambia tuliopitia, kuwafundisha kila kitu ambacho wanahitaji kujua kuhusu Miss Universe Tanzania na maisha ya huko nje, how to control hivi vitu vyote ili kuweka experience yao kuwa rahisi, kuwa na furaha, kuwa na amani na kuwapa nafasi ya kujifunza zaidi.
So I went for Miss Universe auditions. I was just like you. And she was the judge, that one. She was very mean. She said no. She said no, and I was like, okay. She said no, okay. I will come back next time. So I went back there. I did everything I could to be better. I was well prepared, and when it came back to me, the chance ilivyorudi tena, I was like, this is it. And the competition was done online. So I went for it and I won. And unfortunately, kama maybe not exactly like Manfele, to me it was like the director vanished, the national director. So assume wewe umekuwa crowned off as Miss Universe Tanzania, afu your national director is nowhere to be seen or heard. So I was like, this is not happening to me. I'm going there. So I fought everything I could and I had my way to Mexico to represent Tanzania.